Na siku moja baada ya maadhimisho ya Madaraka Day, viongozi na wadau wametoa wito kwa serikali kutangaza afya ya akili kuwa janga la kitaifa. Akizungumza wakati wa ziara katika gereza la Nairobi West, mwaniaji wa ubunge wa Lang'ata Faiza Omar Hussein amesema wanaume bado ni nguzo muhimu kwa jamii na wanahitaji msaada zaidi kupitia uhamasishaji wa afya ya akili na mazungumzo ya wazi. Tukio hilo liliwapa wafungwa nafasi kuonyesha vipaji vyao kupitia densi na urembo, ambapo washirika bora walituzwa vyeti na zawadi mbalimbali.
Kuwa na familia nyumbani, lakini nimesema nikuje hapa gerezani niongee na inmates ambayo wanahitaji nasaha kutoka kwangu kama leader ambaye nataka kusimama huku Lang'ata na kuwaonyesha kwamba tuko na wao, wasimame kidete. Mental health has become a really, really big problem in Kenya.
Wish to encourage each one of us, if we can get time, let's create time to visit these our brothers and sisters. Some of them have given up. Some of them say they are here unfairly, but you never know. Eh? The difference between us who are outside and the people who are here, it's very thin. Eh? So anybody can find himself behind these walls. Eh? But today,
Health, we have actually been providing counseling services to the inmates in different prisons. So this is an ongoing program. It's our CSR program within Total Wellness International Limited. So we don't not only look at providing counseling, we also look at programs that we are able to rehabilitate the inmates so that when they come out of the prison, they are able to support.